Leo tena tuko na kijana hapa Shine. Hakika imekuwa ni gumzo sana ndani ya mwezi mmoja, watu wanajiuliza what happened, kitu gani ambacho kinaendelea katikati yake yeye na mke wake mtarajiwa ambaye ni amemzidi umri wa miaka 60, miaka karibia mingapi hapo, mingi sana. Kwa hiyo watu wakawa wameshangaa sana, na sisi ndo watu wa kwanza kabisa kuibua hili penzi la kijana wetu hapa Shine na bi mkubwa ambaye mwenye umri wa miaka 60. Na leo tupo na kijana na pia na baba yake hapa ambaye wamekuja kuchagua suti ya kesho kwenye swala zima la
Engagement.
kumvisha pete mke wako mtarajiwa.
Yes. Of course.
Leo upo na baba.
Yes, niko na mzee.
Una muda gani ambao hujaongozana na mzee pamoja, mjaongozana kufanya vitu vingine, yani kuongea?
Tunaongea. Tunaongea, tunaongozana. Lakini sio mara kwa mara. Sio mimi kwa mishi zangu na shughuli zake. Yeah.
Haya, leo mmeongozana pamoja kwenye hili swala. Mmeshirikiana vipi? Yaani mmekuwa na ushirikiano gani kwenye hili swala zima la kuhakikisha unamvesha pete mke wako mtarajiwa ya uchumba na kwenda kwenye ndoa?
So kwa sababu kama ulivyokuwa unajua awali mzee alikuwa anapinga sana. Lakini the way akaja akakubali. Kwa sasa hivi mimi ni swaiba yangu. Sio tena mgomvi mwenzangu, lakini swaiba yangu. Yes. Kwa chochote anachokifanya lazima anakisupport na ananiambia kama hichi hakiko sawa, tuende tukafanye hiki au tufanye hiki. Kwa kitu akiona kitu hakiko sawa, anamwambia hiki hakiko sawa, tufanye hiki. Kwa yes.
Nasema mtoto kwa mama hakui, mtoto kwa baba hakui, au mtoto kwa wazazi hakui. Bado atabaki ni mtoto tu na baba atabaki kama baba tu. Ukukasirika na kusema bwana, mimi hilo sio familia yangu tena, nifanye maisha yangu, kisa huku tayari nishapata pesa nini, naishi vizuri.
No, siwezi kukasirika. Kwa nini nikasirike? Huyu ni mzazi kanizaa, mimi bila yeye ningemjua yule? Au mimi bila yeye leo ningekuwa hapa au nyinyi mngenijua? Kwa hiyo siwezi kumkasirikia. Mzazi hakosei. Wala kwa mzazi hakosei, yes of course. Kama kwa mzazi anakosea bro, basi tungeshakuwa tumewakataa wazazi wetu muda mrefu sana. Kila kitu anachokifanya mzazi ni sahihi. Yeah.
Kitu gani ambacho labda alishai kukwambia kwenye hili swala zima la wewe kutaka kupambania penzi lako, huba lako, usitengane na huyu kipenzi chako? Kitu gani ambacho alishai kukwambia ambacho ukasema kweli mimi ni mzazi wangu?
The way alivyokuja alivyokataa mimi kumuoa msichana wangu. Mimi namuita msichana, kama nyinyi mnamuita mzee, mimi kwangu msichana. Kwa hiyo ndo ali command, alisema kama vipi wewe sio mwanangu tena, sio nini na nini. Kwa hiyo kitu ila baadaye akaja akaelewa nini namaanisha. Kwa hiyo
Alisema yeye sio mwanao.
mimi sio mwanae tena. Kwa hiyo kitu kidogo iliniumiza. Ila kwa sababu najua niliongea kwa sababu ni hasira. Ila baadaye hasira zilivyoisha nikamfuata tukaongea kaisha.
Nasikia ulimwambia mimi nataka nijue kwa vile unanikatalia.
Kwa sababu sasa mimi sio mwanae. Nikasema basi mimi basi nijue. Kwa hiyo kuna kumkosa mtoto wewe sio kweli. Bora nimkubalie.
Watu wanasema baba ameshawishika na pesa za binti yako, msichana wako unasema. Sisi tunasema ni mtu mzima lakini wewe msichana wako.
Sio kweli. Hajashawishika na pesa. Kwa sababu kama pesa mzee mwenyewe anajiweza kidogo, shughuli zake anafanya shughuli zake hapa na pale na anapata riziki pia. Yeah. Kijana yake kama hivi ninacho nampa, sina na sina.
Wanasema umejenga chapu chapu nyumba.
Hiyo kawaida mzee. Kujenga kawaida.
Umemrekebishia mijengo yake chapu chapu.
Kawaida, si mzazi. Lazima uweke sawa kwake. Sababu ndo nyumbani kwetu. Yes.
Haya. Swala zima lakini kwenye swala lilikuwa ni ugumu zaidi na watu wanajiuliza umebadili dini.
Yes, of course. Bali dini ndio.
Haikuwa kwa ugumu sana kwa sababu mzee wako pia ni mtu ambaye ni mwenye imani sana, muda mwingi anashinda msikitini na wewe tayari ndio hivyo umetaradadi.
So before ilikuwa ngumu, lakini kwa sasa hivi sio ngumu. Yeah.
Ilikuwa ugumu gani hapo mwanzo?
Kama hivi mzee alikuwa anakuambia mimi sio mwanae tena. Kwa ile kitu ilikuwa ni ugumu sana. Ila baadaye ndo kaja akakubali, kwa hiyo kaamua kusupport anachokifanya.
Au kuna kitu ambacho umemwambia bwana mzee usio na wasiwasi, kuna kitu ambacho mimi nakifanya au kuna kitu ambacho nakiweka sawa kwanza?
Hapana, sio kweli. Sijamwambia chochote. Ila yeye kaamua kunisupport kijana wake basi. Yes. Au mzee kumsupport mtoto kuna ubaya? Mzee wako akikusupport wewe kuna ubaya?
Dini tunafahamu bwana, mambo ya dini ndio inakuwa ni tofauti. Unajua sawa anakusupport, lakini ilipofikia kwenye swala la dini ni kubwa sana.
So bro, nikwambie kitu. Yaani kubadili dini, dini haina mwenyewe. Alafu Mungu ni huyu mmoja. Kwa mimi nikiwa Mkristo ni sawa, nikiwa Muislamu ni sawa, nikiwa Anglikana ni sawa, nikiwa Roman Katoliki ni sawa, nikiwa Mlokole ni sawa. Kwa dini ni hii, Mungu ni huyu, ni madhehebu tu mengine. Yes. Kwa mimi kubadili dini kwangu sio tatizo. Hata wewe pia ushangaa kesho utakuja unabadili dini.
Haya, sasa tunataka tufanye kitu kimoja, tuulize mke wako yuko wapi? Kwa sababu siku ile wakati mnachagua shela la harusi sio nini, mlikuwa pamoja. Leo kwenye kuchagua suti hupo na mshua, yani baba.
Yes, niko na mzee. Yeye nimemwacha nyumbani, niko na shughuli na familia, nafanya shughuli zingine. Niko nyumbani nafanya shughuli zingine, yes. Yeah.
Na kwenye swala la suti, shela ilikuwa la milioni 6 hivi, mlisema kitu kama hicho. Milioni 6, watu wakazua wakauliza kwamba hiyo milioni 6 mbona liendane na hilo shela? Lakini watoto wa bibi ikafikia jukumu wakasema basi tutaagiza hilo ambalo wenyewe wanatamani kuliona yenye hadhi ya milioni 6, wataagiza huko walikokuwa nje. Kwenye upande wa suti ni gharama kiasi gani ambacho mnakitumia?
Sio gharama kubwa sana. Of course suti yangu sio gharama kwa sababu ni kwa ajili ya engagement. Kama 380,000 tu. Yeah.
Kwa sababu ya uchumba tu.
Yeah, hiyo uchumba 380,000. Yes.
Umejaribisha na kupendeza na una mwili, yani una bode ya suti.
Shukrani bro.
Hiyo siku ya kumvesha pete inaonekana itakuwa ni tamu sana.
Yeah. Nakaribisha pia sana. Nakaribisha sana maana siku hii sio ni kesho. Yes, kesho Jumamosi. Kwa hiyo kesho Jumamosi kuanzia saa 1 tunakaribisha pia wale walikuwa wanatamani kushuhudia basi waje kushuhudia Tabata Hoteli. Yes, tutafanya kitu tunafanya pale, nafanya engagement yetu pale, tutakuwa pale. Kwa wale ambao hawaamini kuwa kweli naenda kufanya hilo tukio, basi kesho Jumamosi watashuhudia. Kwa tunawakaribisha waje Tabata Hoteli, kiingilio ni miguu yao. Waje wao na miguu yao, waingie watashuhudia tukio linaloendelea. Yes.
Tatu, na kwenye upande wa siku ya harusi kabisa, suti yako umeshaagiza au umesha nani?
Zote ziko tayari.
Ni shilingi ngapi?
Suti ya harusi ni gharama kidogo. Yes, gharama mno. Sio hela nyingi, lakini kwa yani ni hela ya kawaida, hela ya maji ya kunywa.
Watu wanajiuliza hiyo siku ya harusi inaonekana kuna watu ambao watakuja maarufu kwenye hiyo siku, kwa sababu bibi anaonekana na hela chafu na wewe mwenyewe una pesa, na hii issue ishakuwa ni kubwa sana, na huenda wakahudhuria watu maarufu na wakubwa wakubwa kwenye hiyo siku ya harusi.
Kwa kusema watu maarufu hiyo ni kawaida. Watu maarufu ni kawaida kwa sababu ni watu ambao niko nao muda mwingi. Kwa hiyo ni washikaji. Kwa hiyo hata nikisema sasa hizi nipige simu aje, kwanza wenyewe wanaisubiria kwa hamu, wanaitaka. Kwa hiyo kama wao wanaitaka maana kufika ni kitu cha kawaida. Watu maarufu watakuwepo, watu wakubwa tofauti tofauti watakuwepo. Yes, wabunge nani nani watakuwepo. Yeah.
Anaongea.
Hamna, sio kweli.
Naona mzee anatabasamu.
Yeah. Maisha ya kawaida tu mzee. Kila kitu kiko normal tu. Yes.
Haya, Baba Shine. Sogea kidogo kidogo, tusogee kidogo hapa. Ehe. Na mwanao. Haya. Heshima yako mzee, shikamoo.
Marhaba.
Sasa tunataka tufahamu bwana, leo uko na mtoto wako mwenyewe unadunda.
Nipo na kijana wangu. Kama alivyoelezea, ni kweli kesho ni tunafanya sherehe ya hafla ya kwanza, tunamvesha pete. Tunamvesha pete mkwe wangu, yani yeye anamvesha pete msichana wake ambaye anatarajia kufunga naye ndoa, na mimi kama mzazi namsapoti na tumeshakubaliana mambo mengi. Tukiachana na historia uko nyuma, msimamo wangu ulikuwa kwamba sitaki kushuhudia hii ndoa. Nafikiri uliwahi kufika ofisini kwangu na kuniuliza haya maswala, nikamwambia Shaini, mimi ndoa yake sitaibariki na sitakuwa pamoja naye kutokana na msimamo wangu niliojiwekea, kwa sababu mimi ni mtu wa dini. Yeye amefikia hatua ya kufunga ndoa ambayo nikaisema kwamba ya kipagani, ya ndoa sijui atafunga kwa madhehebu gani, lakini baadaye masiku baada ya kupita nikasema kutokana na ushauri wa wazee wenzangu wakanishauri, bwana, kuna rafiki yangu mmoja yeye anaishi Nairobi, aliniambia anaishi Nairobi Kenya, akanambia kwamba bwana, haya mambo haya akanambia mzee Baba Shine, kaa uwe unafikiria, kwa sababu mimi niliwahi kupoteza mtoto wangu mwaka kama miaka 5 iliyopita.
Naishi wapi?
Yaani rafiki yangu alipoteza, ni kweli alipoteza mtoto wake wa kiume kwa mambo haya, kwa msimamo ambao alikuwa amejiwekea hivi. Sasa hatimaye akanishauri kwamba badili msimamo. Unajua maisha ya sasa hivi kila mmoja anahangaika kivyake, na utaweka msimamo huo, anaweza akajitungika huyo, akajifunga kamba, akajitungika, matokeo yake akapoteza maisha, ama anaweza kunywa sumu akapoteza maisha kwa sababu tu ya kumkatishia mapenzi yake na azma na malengo aliyojiwekea. Sasa it is ni kwamba masuala ya dini ni mambo ya kiimani. We baki na msimamo wa imani yako na yeye mpe demokrasia, kwa sababu mapenzi yanahitaji demokrasia. Huwezi jua labda pengine kuna malengo amejiwekea. Sasa ukisema kwamba unaweza ukakosa kila kitu. Kuna msemo wa Kiswahili usema kwamba unaweza ukakosa mtoto na maji ya moto.
Haya sasa mzee, unasema kuna vitu ambavyo amekufanyia vizuri ulivyokuwa kwenye safari yako, umerudi unakuta labda nyumbani kumebadilika, mjengo umekuwa, ameezeka bati, ndipo ukakuwa na ile nafsi ya huruma kwamba huyu ni mwanangu tena huyu ni mtoto wangu, hebu ngoja nijirudi. Watu ndo wakasema labda huenda hizo pesa au ndo huo ushawishi kwamba umefanya moyo wako umerudi nyuma kuungana na yeye mtoto wako, yaani kwamba na wewe pia umenunuliwa na huyo bibi.
Unajua Waswahili watasema mambo mengi sana. Maneno ndio yanatoka katika vinywa vyao. Mtu anaweza akaongea chochote kile anachokitaka, lakini mimi siwezi kumzuilia mtu kuongea kile anachotaka. Ukweli ni kwamba mimi sikushawishika kwa pesa, kwa sababu tu eti huyo mkwe wangu ana pesa nyingi, kweli ana hela, wala mtoto wangu sikushawishika kwa sababu anapata maslahi fulani labda kwa yule mama au namna gani. Hapana. Mimi nimefikiria mambo mengi sana, nimefikiria mambo mengi, na kubwa zaidi kama nilivyozungumza hapo awali kwamba rafiki yangu alinishauri sana, aliniketisha chini, nikakaa si chini, tukakaa si chini ya masaa mawili matatu hivi kama sikosei, na kunishauri. Akanambia kwamba mimi nilikuwa na msimamo kama huo kwa mtoto wangu, hatimaye nikapoteza mtoto kwa msimamo huo ambao uliojiwekea wewe Baba Shein. Sasa mimi naomba kwamba badilisha mawazo. Na mimi ikaja sometime nikakaa nikafikiria nikasema okay, ukiangalia huyu ni mtoto wangu wa kiume wa kwanza kabisa, na katika watoto wangu wanne na mabinti watatu, huyu ndio mtoto wa kiume wa pekee. Nikaamua kwamba nibadilishe maneno nisije nikakosa mwanangu, akapoteza maisha yake, matokeo yake nitapata hasara. Nikampa demokrasia kwamba achague chochote anachotaka na mimi nitashirikiana naye kwa hali na mali na tutakuwa pamoja bila matatizo, na nimebariki ndoa yake.
Sasa sawa, lakini imefika mbali, ulimwengu umeshangaa kwenye swala la dini pia. Wanasema mtoto akisha badili dini, hususan katika dini yenu ya Kiislamu, kuna mambo ambayo unakuwa tayari yule mtoto anakuwa kama sio wa kwako tena, unaachana na yani lolote ambalo litamkuta ni kivyake huko. Wanasema bora tu ungemwacha afanye maamuzi yake yote, lakini wewe tayari ungebaki kwenye msimamo wako.
Mimi kama nilivyozungumza mara ya kwanza, nasema kwamba masuala ya kiimani, mimi ni kweli mimi msimamo wangu ni kwamba nitabaki kuwa Muislamu, na yeye kwa kuwa ameshaondoka katika Uislamu, amehamia kwenye imani nyingine, okay, mimi nitashirikiana naye kama kawaida. Tunasema sisi kula amali bin shay, kila mmoja na amali yake, kwa maana kwamba yeye ana amali yake na mimi na amali yangu, kwa maana kwamba mimi siangalii hilo, hilo litakuwa juu yake, lakini mimi nasema kwamba nipo pamoja na mtoto wangu, nipo pamoja na mtoto wangu kwa hali na mali, kwa sababu kuna msemo wa Kiswahili usema kwamba tikiti bovu lipo shambani mwako. Hata kama ndio amepeperuka mwanangu katika hilo, lakini mimi siwezi kumwacha mtoto wangu.
Mtoto ambaye ametoka katika uti wangu wa mgongo, haiwezekani. Ametokana na uti wangu wa mgongo, siwezi kumwacha hata kidogo. Katika viuno vyangu siwezi kumwacha. Atabaki na imani yake na mimi nitabaki na imani yangu, maisha yaendelee. Yeah.
Haya sasa. Hiyo siku sasa suti unaona kama hiyo, unaona unamchagulia. Umeamua kitu gani kusema bwana sasa hivi sasa ndo naungana moja kwa moja, naonyesha kabisa kwamba bwana mwanangu niko pamoja na wewe.
Kama hivi hatua ya kwanza ya awali kama ni hii hapa, tumekuja kuchukua suti. Tumekuja kuchagua suti hapa dukani. Suti hii yenye thamani ya ambayo nakwenda kumvesha pete mkwe wangu. Yenye thamani ya 380,000 kama sikosei. Na hii ni hatua ya awali ya kwamba mimi nimerejesha upendo kwa kijana wangu, na yeye anaelewa kwamba kweli mzee sasa hana matatizo, hana vikwazo hivi na vile, na nitaendelea kumsupport zaidi. Tunaandaa hiyo kesho ni kama part 1 tu, lakini part 2 nasema kwamba harusi itakuwa ni aina yake. Kama nilivyozungumza, watakuwa watu maarufu. Yeye mwenyewe huyu ni mtu ambaye superstar, na mimi mwenyewe mzazi wake ni mtu ambaye maarufu, nafahamika na watu wengi sana ndani na nje ya mipaka ya nchi hii. Na natarajia kwamba pindi tu itakapokaribia harusi yake nitawaalika marafiki zangu wa sehemu mbalimbali wa Nairobi Kenya. Kuna marafiki zangu wanatoka wengine Blantyre kwa Malawi, kuna wengine wanatoka Uingereza, kuna wengine wanatoka Ujerumani, kuna wengine wanatoka Amsterdam Uholanzi, na marafiki zangu wa ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo nitawaalika, na hii harusi naamini kwamba itakuwa ni aina yake. Sijui itakuwa simulizi nafikiri katika mji huu wa Dar es Salaam hiyo harusi. Inshallah tuombe Mungu ifike hiyo siku.
Umejipanga na zawadi gani kubwa sana ambayo itamshangaza pia hasa mwenyewe hapa kijana wako?
Zawadi ni kwamba na mipango ya nimeagiza, nimezungumza na rafiki yangu mmoja Josephat, yeye yupo Uholanzi Amsterdam pale, na nimemjulisha kwamba Shane anaoa na Saturday ya wiki ya next week anatarajia kumvesha pete mke wake mtarajiwa. Na kwa hiyo mara tu akaniambia kwamba basi mara tu ndoa itakapokuwa imekaribia unijulishe mapema. Akaniahidi kwamba ataniletea zawadi ya gari. Zawadi ya gari ambayo ndio itakayofanya kazi ya kumbeba bibi harusi na bwana harusi. Hiyo gari nitaitoa kwake yeye, mwanangu nitamkabidhi kama zawadi yake. Yeah.
Kwa hiyo unatoa zawadi ya gari.
Zawadi ya gari.
Itazidi ile gari ambayo amezawadia yeye na mke wake, ile ilikuwa nini?
Crown.
Crown ile milioni 27.
Yeah. Yes.
Itazidi zaidi, itazidi zaidi, itazidi zaidi. Kaniambia haina matatizo. Hivi sasa anasema next week ana mpango wa kuanza process ya kuisafirisha kuileta na pesa zote, kila kitu. Ameniambia kwamba gharama zote atanitumia pesa pale bandarini, nitakwenda kuikomboa na kisha baada ya hapo nitaitoa pale bandarini na kuileta huku uraiani. Kisha siku ambayo kesho yake asubuhi yake ndio kesho yake, jioni yake tunakwenda kufunga ndoa na mkabidhi ndoa, na mkabidhi gari, funguo, kila kitu na mambo yote, na kadi pia vile namkabidhi ya kwake. Mimi sinaje, mimi nitatembea na gari yangu ile ya kawaida. Hiyo ndio zawadi ambayo nimemwekea kijana mara tu atakapokuwa ameshaanza maisha mapya akiwa na mkewe mpya.
Bwana wewe, kijana upewe nini?
Shukrani. Nashukuru na kifupi nashukuru Mwenyezi Mungu. Yes, kwa sababu wazazi wangu wana upendo, wananijali. Kwa ni jambo la heri. Tuseme inshallah Mwenyezi Mungu atie wepesi, jambo likamilike. Yes.
Haya jamani, nadhani mnaona upendo ambao wa mtoto na baba mtu, lakini kuna swala ambalo tunabidi tuzungumzie kubwa sana.